Akae nanyi.
Pia na roho.
Tuombe. E Mungu mwenye rehema, utujalie dhabihu hii ya wokovu wetu itusafishe na dhambi zetu na tulinda na madhara yote, kwa Kristo Bwana wetu. E Bwana, ukuu, nguvu, heshima na utukufu ni vyako, na kwa kuwa vitu vyote mbinguni na duniani ni vyako, vitu vyote hutoka kwako na kwako tunakurudishia. Tunakuomba upokee na ubariki sadaka hizi, wabariki na watu wako waliokutolea, kwa Kristo Bwana wetu. Amani ya Bwana ikae nanyi daima.
Pia na roho yako.
Takiane amkio la amani.
Mungu ni pendo,
Pendo watu, Mungu ni pendo.
Kuna nazi zinaitwa sadaka.
Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda daima milele na milele. Bwana akae nanyi.
Pia na roho yako.
Inueni mioyo yenu
Twainua kwa Bwana.
na tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni haki tena ni wajibu wetu.
Ndiyo wajibu wetu, ni haki tena ni faradhi na furaha kwetu, kila wakati na kila mahali tukushukuru Bwana Mtakatifu, Baba Mwenyezi, Mungu wa milele, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Twakutukuza kwa ajili ya ulimwengu wote ulioumba na kuhifadhi katika yeye, kwa ajili ya taratibu za kuumba kwako na kwa ajili ya vipawa vyako vingi vya neema. Na zaidi ni wajibu wetu sisi tulioanguka kukusifu kwa ajili ya upendo wako, hata ukamtoa mwana wako Yesu Kristo kutoa utu wetu ili ashinde dhambi na kutuweka huru tuwe warithi wa ufalme wako. E Baba, twakusifu kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye anatufahamisha ya kwamba umetutia muhuri katika ubatizo, ili tuwe wako tupate kuyatangaza matendo yako ya ajabu. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika na malaika na wakuu na manabii na mitume na mashahidi pia na jeshi lote la mbinguni, twakutukuza na kukusifu daima tukisema:
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Utukufu na wewe Bwana uliye juu. Ndiwe mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana palipo juu.
Utukufu una wewe, e Baba wa mbinguni, ambaye kwa rehema zako kuu ulimtoa mwana wako pekee Yesu Kristo, ili wote wanaomwamini wawe na uzima wa milele. Utusikie Baba wa rehema, tunakusihi, ili sisi tukiupokea mkate huu na kikombe hiki, kama mwana wako alivyotuamuru, tuwe washiriki wa mwili na damu yake. Na yeye usiku ule aliotolewa alitoa mkate, naye akisha kukushukuru na kukutukuza, akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, Twaeni mle, huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akashukuru, akakibariki, akawapa akisema, Nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
E Baba, kufa kwake, kufufuka kwake twakukiri, kurudi kwake twakutazamia. Utukufu na wewe Bwana.
Kwa hiyo e Baba, kwa mkate huu na kikombe hiki tunafanya hivi kwa ukumbusho alioagiza mwana wako Yesu Kristo. Tunaitangaza mauti yake iliyo dhabihu timilifu aliyoitoa msalabani kwa ajili yetu mara moja, na kuadhimisha ukombozi aliyotupatia.
Tunakushukuru e Baba kwa ajili ya kufuka kwake kwa uweza na kupaa kwake mbinguni ambako anatuombea daima, nasi tutatazamia kurudi kwake kwa utukufu. Nawe utukubali katika yeye, twakusihi tujaze Roho wako Mtakatifu ili tuwe na umoja katika kanisa lako ambalo unalikusanya kutoka pembe zote za dunia. Kwa yeye na ndani yake yeye, iwe kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, heshima yote na utukufu, na shukrani na uweza zina Mungu wetu hata milele na milele.
baraka Amen.
Tuombe kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyotufundisha akatuagiza, tunathubutu kusema: Baba yetu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
uliye
Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosa, usitie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Mwana kondoo wa Mungu
uchukuaye dhambi ya ulimwengu, uturehemu.
Mwana kondoo wa Mungu
uchukuaye dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana kondoo wa Mungu uchukuaye dhambi ya ulimwengu, tupe amani yako.
Mkate tumegao ni ushirika wa mwili wa Kristo.
Mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa maana sisi sote tunapokea sehemu ya mkate mmoja.
Bwana mwenye rehema, karibia hii meza yako kwa kuitegemea haki yetu wenyewe, ila rehema zako kuu na za ajabu. Tustahili sisi kuokota makombo chini ya meza yako, bali wewe ni Bwana yule usiyebadilika, sifa yako ni kuwa na rehema daima. Kwa hiyo Bwana wa neema, tujalie tule mwili wa mwana wako mpendwa Yesu Kristo na kuinywa damu yake, ili sisi wenye dhambi tusafishwe mwili na roho,
tukaishi siku zote ndani yake na yeye ndani yetu. Amen.
Ndugu zangu, tukiukiri ukombozi wa Bwana wetu Yesu Kristo na kushiriki kwake kufa na kufufuka, na tukaribie kwa imani tule mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo aliotoa na kuinywa damu yake aliyoimwaga kwa ajili yetu. Kumbuke ya kuwa alitufia sisi, tumpokee moyoni mwetu kwa imani na shukrani. Mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo itulinde mwili na roho hata uzima wa milele. Komunio. Mungu, nimekuita kwa maana ulinisikia, utege sikio lako ulisikie neno langu. Wimbo.
Ni Roho yako atuongozaye, Baba ukubali sala yetu hii, utukaribie neema ya kutii. Adui zetu wakitushawishi, utupe neema yako